Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Apostle Kevin na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nina ujumbe mzuri sana nataka nizungumze nawe, mtumishi wa Mungu yoyote yule ambaye unatumika na Mungu katika kweli yote. Yawezekana umekuwa mwaminifu sana katika kutumika na Bwana kwa kwenda kuhubiri Injili, kwa kwenda kuwavuta watu kwa Kristo Yesu, lakini umefanya kwa muda mrefu hauoni matokeo. Lakini ukitazama upande wa pili wa watumishi wenzako, ni watumishi wenye matokeo makubwa sana na maendeleo ya kimaisha na namna nyingine nyingi. Naomba nisikilize kimakini, usikate tamaa. Nisikilize kimakini, utaelewa ujumbe. Ukisoma maandiko matakatifu, kitabu cha Yona, utakubaliana na mimi kwamba Mungu huyu ambaye alimtumia Yona Ninawi na mji mzima ukatubu, ndio huyu Mungu ambaye alimtumia Nuhu. Lakini kwa bahati mbaya, Yona alipoenda kuhubiri mji mzima ulitubu, lakini Nuhu alipohubiri mji, tuseme dunia nzima au mji mzima, waliokubali neno la Kristo kupitia mtumishi Nuhu ni watu 7 tu. Ni Mungu huyu huyu aliyemtuma Yona, ni Mungu huyo huyo akamtuma Nuhu. Ni Mungu huyo huyo ambaye alimtuma Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume, watu 3,000 wakaokoka. Ni Mungu huyo huyo ambaye amekutuma wewe pia. Ni Mungu huyo huyo ambaye alimtuma Paulo akatumika zaidi ya mitume wote. Yaani Paulo hakuwepo kipindi cha wanafunzi wa Yesu, yaani hakuchaguliwa kuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliokula kuwa pamoja naye, lakini alikuja kutumika zaidi ya wakina Petro na Yohana. Huyo huyo Mungu. Sikia nikupe jambo moja litakusaidia ndugu yangu. Kazi tuliopewa watumishi wa Mungu sisi ni kupanda na kumwagilia, lakini anayekuza ni Bwana. Usiangalie matokeo kwa idadi ya watu. Hatuangalii matokeo kwa idadi ya watu. Kazi utakayoifanya ni ile ambayo Bwana amekuagiza. Tuhubiri Injili. Anayewavuta ni Roho wa Mungu. Huyu Roho wa Mungu katika huduma ya Nuhu aliwavuta watu 8, yani 7 waliopokea neno na yule mhubiri ambaye Nuhu. Huyu Roho Mtakatifu alivuta mji mzima kipindi cha Yona. Huyu Roho alimtumia Paulo kwa viwango vikubwa kupita mitume wote. Huyu Roho wa Mungu alimtumia Petro kwa viwango vile ambavyo neno la Mungu linasema. Ndio Roho huyu huyu anakutumia wewe kwa viwango hivyo. Just focus na wito wako, usifocus na namba ya watu. Ukifocus na namba ya watu, kuna madhara kadha yatatokea. Moja, utakuwa na wivu. Ukiona mwenzako watu wanaongezeka, unaanza kuchukia, unaanza kumuona ni mbaya, jambo ambalo sio jema mbele za Mungu. Lengo la Mungu, hata ukiona mwenzako ana wafuasi wengi, akihubiri watu wanaokoka, wewe ukihubiri watu hawaokoke, wanaokoka mmoja wawili, tunapaswa tufurahie, kwa sababu maana kamili ya huduma inaanzia mtu mmoja. Ukisoma maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema kwamba akiungama mtu mmoja, mbingu zinashangilia. Kwa hiyo ukifanikiwa hata kumleta mtu mmoja kwa Yesu, umesababisha furaha katika ufalme wa Mungu. Hii ni zaidi ya mabilioni ya watu. Amen, mtumishi. Usifocus na kutazama watu, wivu utajaa, mwisho wa siku utatenda dhambi. Jambo la pili, ukitazama mafanikio kwa idadi ya watu, Utatengeneza kutokumwamini Bwana kwamba Mungu anafanya kazi kwa watu wengine zaidi kuliko wewe, jambo ambalo sio kweli. Kila mtu ameitwa kulingana na nyakati, maeneo na watu, idadi ya watu. Wewe hapo ulipo una idadi fulani ya watu ambao unabidi uwalete kwa Yesu, na mwingine ana idadi fulani inabidi awalete kwa Yesu. Kwa hiyo just focus na wito wako, zingatia wito wako, Mungu atakufikisha mbali. Usiangalie mentality yako, usiangalie idadi ya watu, angalia unafanya wito wako kikamilifu kwa kuhubiri kweli, kwa kuwaambia watu kweli, watubu na wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, wahubiri watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia na Yesu karibia anarudi. Hilo ndo jambo la msingi. Swala la wao kusikia kutokusikia ni Roho aliye ndani yako, na Roho Mtakatifu ndio anayewavuta. Paulo anasema kwamba mimi nimepanda, Apolo amemwagilia, akuzae ni Bwana, sio wewe. Kwa sisi tu focus na kazi yetu na tumwachie nafasi yake Mungu katika eneo lake. Amen. Mungu akubariki na akupe moyo wa kufocus na wito wako kuliko kufocus na namba za watu. Amen. Mungu akubariki na kupenda sana.